Sekta ya maji ni moja ya sekta mtambuka zinazohusisha ushirikiano wa wadau mbalimbali ili kuweza kutekeleza malengo ya serikali katika kuhakikisha kuwa huduma ya maji inapatikana kwa asilimia 85 vijijini na asilimia 95 mjini ifikapo mwaka 2025. Moja ya sekta hizo ni sekta ya fedha ambayo ina mchango mkubwa katika kuhakikisha malengo ya serikali yanatimia. Kwa kutambua umuhimu wa rasilimali fedha katika kuwezesha usimamizi wa sekta ya maji hapa nchini, mwaka 2015 serikali ilianzisha Mfuko wa Taifa wa Maji ili kutafuta rasilimali fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maji hapa nchini. Tarehe 6 Februari mwaka 2023, Benki ya Maendeleo TIB iliingia makubaliano na Mfuko wa Taifa wa Maji kwa ajili ya kusimamia dirisha la utoaji mikopo kwa wawekezaji wa miradi ya maji nchini katika hafla iliyoshuhudiwa na Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Aweso. Je, Benki ya Maendeleo TIB ina wajibu gani katika kusimamia dirisha hili? Bi Lilian Mbasi ni kaimu mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Maendeleo TIB. Hapa anaeleza kwa kina muundo wa dirisha na utekelezaji wake.
Benki ya Maendeleo TIB inatekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria ya kuanzishwa kwake na ni sheria ya 17 ya mwaka 2001. Na majukumu ya Benki ya Maendeleo TIB kwa mujibu wa sheria hiyo, jukumu la kwanza ni upatikanaji wa mtaji au mitaji ya muda mrefu na wakati kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo ya kiuchumi. Lakini jukumu la pili ni kutoa ushauri wa kitaalam kwa ajili ya maendeleo ya viwanda. Na jukumu la tatu ni kusimamia mifuko maalum kwa niaba ya serikali na wadau wengine wa maendeleo. Na jukumu la nne ni kutekeleza majukumu mbalimbali ya maendeleo kulingana na mujibu wa kuanzishwa kwa benki hii. Katika kutekeleza majukumu yetu, hususan jukumu la tatu kama nilivyolitaja hapo awali la kusimamia mifuko maalum kwa niaba ya serikali na wadau wengine wa maendeleo, mnamo tarehe 6 mwezi wa pili mwaka 2023 Benki ya Maendeleo TIB iliingia mkataba pamoja na Mfuko wa Taifa wa Maji kwa ajili ya kusimamia dirisha la mikopo ya bei nafuu. Tukizungumzia mikopo ya bei nafuu tunazungumzia yenye interest ya 6%. Na mikopo hii hasa inakuwa imewalenga jumuiya za maji vijijini, lakini pamoja na mamlaka za maji hapa nchini. Na nikizungumzia majukumu yetu kama benki ya TIB na majukumu ya National Water Fund kwenye mfuko huu au kwenye dirisha hili la mikopo, National Water Fund yeye ni mmiliki au tunamuita fund owner, na sisi kama TIB ni wasimamizi wa fedha hizo ambazo zimewekwa mahususi kwa ajili ya kutoa mikopo ya bei nafuu kwa jumuiya za maji pamoja na mamlaka za maji hapa nchini. Jukumu letu sisi ni kwamba wale wadau au watekelezaji wa miradi wakileta maombi yao ya mikopo, sisi kama wataalam tunapitia, tunafanya upembuzi yakinifu kuhakikisha kwamba vile vigezo vyote ambavyo vimewekwa wanaweza kukidhi vigezo hivyo ili kuweza kupata hiyo mikopo. Tukijiridhisha, basi mikopo hiyo inapata ridhaa kulingana na taratibu zetu za benki, lakini na vile vile tunaziombea ridhaa kwa National Water Fund ili waweze kuridhia pesa hiyo iweze kutoka kwa wale waombaji au wale watekelezaji wa miradi ya maji zikiwemo mamlaka za maji pamoja na jumuiya za maji vijijini.
Lakini je, ni yapi majukumu ya Mfuko wa Taifa wa Maji? Wakili Haji Nandule ni mtendaji mkuu wa mfuko, anaeleza historia na majukumu ya Mfuko wa Taifa wa Maji.
Mimi kwa majina naitwa Wakili Haji Nandule, ndiyo mtendaji mkuu wa Mfuko wa Taifa wa Maji. Mfuko wa Taifa wa Maji ni taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Maji na imeanzishwa mwaka 2015, na jukumu kubwa la taasisi hii, serikali iliamua kuianzisha ili kuhakikisha kwamba sekta ya maji inakuwa na upatikanaji wa fedha za uhakika za utekelezaji wa miradi. Kama unavyofahamu, kipindi cha nyuma, miaka ile 2014 15, kulikuwa kuna changamoto kidogo ya upatikanaji wa fedha za utekelezaji wa miradi ya maji hasa katika upande wa vijijini. Kwa hiyo serikali sasa katika kurespond na hiyo changamoto ikaamua sasa kuanzisha mfuko mahususi ambao kazi yake itakuwa ni kutafuta fedha na kuzielekeza kwenye utekelezaji wa miradi ya maji nchini. Kwa hiyo kwa kifupi, hiyo ndio historia fupi ya taasisi yetu. Kwa mujibu wa sheria ambayo imeanzisha Mfuko wa Taifa wa Maji, taasisi hii inatoa fedha kwa namna mbili.
Kuna upande wa ruzuku ambazo hizi ni fedha ambazo tunazipeleka kwa watekelezaji wa miradi bila kuwa na jukumu la kurejesha. Na fedha hizi zinakwenda kwenye eneo la utekelezaji wa miradi vijijini, sehemu kubwa ya fedha inakwenda huko. Lakini vile vile kuna miradi ya utekelezaji wa usambazaji maji na usafi wa mazingira mijini. Alafu vile vile kuna miradi ya utunzaji wa vyanzo vya maji nchini. Kwa hiyo ile ruzuku inakwenda kwenye hayo maeneo. Na kwa upande wa utunzaji wa vyanzo tuna taasisi zetu zile zinaitwa ofisi za mabonde nchini. Tuna taasisi ziko 9. Kwa hiyo zenyewe ndio zinapokea fedha za mfuko kwa ajili ya kutekeleza miradi ya utunzaji wa vyanzo. Na ukienda kwa upande wa vijijini kuna wakala sasa wa usambazaji maji safi na usafi wa mazingira, RUWASA. Kwenye wenyewe wale wanapokea fedha kutoka National Water Fund kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maji vijijini. Na mijini huku tuna mamlaka za maji. Hiyo ni namba moja. Namba mbili, sheria inairuhusu vile vile mfuko kuweza kutoa fedha kwa njia ya mikopo yenye masharti nafuu. Na njia hii sasa ina target taasisi zile ambazo katika sekta ya maji zina ukwasi kidogo mzuri, ambazo ni mamlaka za maji. Kwa sababu mamlaka za maji yes zinatoa huduma, lakini ukiangalia basically zinafanya biashara. Kwa hiyo dirisha hili sasa lina target hizo mamlaka za maji, lakini vile vile kuna vile vyombo vya watoa huduma wa maji vijijini zinaitwa kama CBUSO. Nazo vile vile zinaweza kama zikiweza kukidhi masharti zinaweza zikafaidika na ile dirisha la mikopo ya mfuko.
Wakili Nandule anazungumziaje mchango wa Benki ya Maendeleo TIB kama mdau katika sekta ya maji nchini pamoja na manufaa yanayotokana na uwekezaji wa TIB kwenye utekelezaji wa dirisha la utoaji mikopo kwa watekelezaji wa miradi ya maji nchini?
Benki ya Maendeleo TIB ni mdau mkubwa wa sekta ya maji, lakini vile vile National Water Fund vile vile in particular. Na kwa upande wetu sisi hasa kwenye eneo la dirisha la mikopo, TIB wametusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Wakati tunalianzisha dirisha hili, idea ambayo tulikuwa nayo awali ilikuwa ni kuweza kulimanage ndani ya taasisi yetu kwa maana in-house. Lakini wakati michakato inaendelea tukafanya consultation mbalimbali Wizara ya Fedha na maeneo mengine, ikaonekana wazi kabisa kwamba hiyo sio njia nzuri ya kumanage hili dirisha la mikopo. Tuna taasisi za umma ambazo ziko very competent kwenye masuala haya ya fund management, na ndio sasa tukapata wazo la kuanza majadiliano na TIB, na kwa due diligence ambayo tulifanya ilikuwa wazi kabisa kwamba Benki ya Maendeleo TIB wana uwezo wa kutosha, wana dedicated department pale ambayo inashughulika na masuala ya fund management. Kwa hiyo tukaona ni busara sasa kuwapa hilo jukumu la kumanage hii fund yetu. Na katika assessment ambayo tulifanya tuligundua sio tu fund yetu, kuna fund nyingine nyingi ambazo wanazimanage very successfully. Kwa hiyo tumeingia nao mkataba wao, kazi yetu sasa hivi ndio wana manage hii fund yetu ya kutoa mikopo kwa mamlaka za maji on our behalf. Kwa hiyo sisi tumebaki kama wamiliki wa ile fund, lakini wao wana manage fund yetu vizuri. Kwa hiyo wanafanya kazi nzuri, na hata ukiangalia katika mikopo ambayo katika maombi ambayo tayari yamefanikiwa, ukiangalia appraisal ambayo zimefanyika ni nzuri na miradi kweli inaonekana iko bankable. Kwa hiyo ni wadau wakubwa sana, na sisi tutaendelea kushirikiana nao katika kuhakikisha kwamba lile jukumu kubwa la msingi la kuhakikisha tunaboresha utoaji huduma ya maji safi na usafi wa mazingira katika nchi yetu linakwenda vizuri.
Bi Esther Gilioma ni mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Bunda, ambayo ni mamlaka iliyonufaika na mkopo wa shilingi milioni 800 kutoka dirisha la utoaji mkopo kwa watekelezaji wa miradi ya maji nchini kupitia Benki ya Maendeleo TIB. Hapa anaeleza manufaa ya mkopo huo.
Ni kweli Benki ya Maendeleo TIB imetusaidia kwa kiasi kikubwa. Mamlaka ya Maji Bunda imekuwa ni mamlaka ya kwanza kunufaika katika dirisha lake la mkopo ambalo linatolewa kwa ajili ya kuzichangamsha mamlaka. Na sasa unaweza ukaona, of course, viongozi wetu wanatoa maagizo ya kuendesha mamlaka zetu katika jicho la kibiashara. Na sisi mamlaka ya maji Bunda lilipotangazwa tu dirisha la mkopo kupitia mfuko wa maji, tuliona ni nafasi nzuri sana kupambania mkopo huu. Kwa hivyo hadi sasa tumenufaika kwa shilingi milioni 800. Na tumekopa kwa nini? Tumekopa ili kupambana na upotevu wa maji. Upotevu wa maji miaka miwili iliyopita ilikuwa ni asilimia 45.
Lakini hivi tunavyoongea tumeshusha kidogo, iko asilimia 34. Tunashushaje sasa? Lazima tuwe tumelenga kabisa kupambana na upotevu wa maji, na hatuwezi kupambana nao sasa physically tu. Sasa tumechukua hii milioni 800 ili kwenda kuondoa miundombinu chakavu zaidi ya kilomita 19. Miundombinu iliyopo ni ya zamani, imekuwepo tangu mwaka 72 kabla hata hatujazaliwa. Lakini sasa unaona muda huu ni mrefu, kwa hiyo tunahitaji kuiondosha miundombinu hii chakavu ambayo inachangia kwa kiasi kikubwa katika kupoteza maji haya ambayo yamesafishwa, yametibiwa na hivyo kuyapoteza. Maji hii pesa itakayopatikana tukaongeza miundombinu ya maji safi na salama, tunakwenda kujibu na kuondoa kabisa swala la magonjwa nyemelezi, kwa sababu maji ni tiba, maji ni uhai. Kwa maana hiyo, ukishaweka maji katika jamii yakawa toshelevu, hii yote inakwenda kumsaidia mwanajamii kutumia hiyo pesa katika mambo mengine. Hata serikali itatumia sasa hiyo pesa inayopotea huko kufanya mambo mengine ya kimaendeleo zaidi, na hivyo kumsaidia mwanajamii binafsi na hata katika jamii yote ya Bunda. Mkopo huu sasa uliotolewa na Benki ya Maendeleo unakwenda kunufaisha wakazi zaidi ya 200,000 ambao ni population ya Bunda.
Lakini je, upi ni upekee wa dirisha la utoaji mikopo kwa watekelezaji wa miradi ya maji nchini? Wakili Nandule anaeleza upekee wake na kutumia fursa hii kuwakaribisha watekelezaji wa miradi ya maji kuchangamkia fursa za mikopo inayotolewa na dirisha hilo.
Dirisha hili ni moja kati ya ubunifu mkubwa sana ambao tumeufanya katika sekta ya maji, na ukiangalia katika historia mara zote hizi taasisi aidha iwe mamlaka za maji au RUWASA wamekuwa wakipata fedha tu za ruzuku, na wakati mwingine fedha ambazo zinapatikana kutoka kwenye taasisi nyingine, let's say labda kama mabenki ya kibiashara, yale masharti yanakuwa magumu sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri sisi alitupa hilo jukumu la kuhakikisha kwamba hebu tuangalie best way nyingine ya kuweza kuhakikisha kwamba fedha zinapatikana katika sekta yetu, na ndio tukakama hapo na hili dirisha letu la mikopo. Hii ndio njia endelevu ya upatikanaji wa fedha za maji katika sekta yetu ya maji. Na nichukue nafasi hii kuzisii mamlaka za maji, RUWASA vile vile kwa CBUSO kuchangamkia fursa hii. Yes, kuna lile opportunity ya kupata ruzuku, lakini ukiangalia hiyo ina mahitaji mengi sana. Tayari huku tumeanzisha sisi window ya upatikanaji wa mikopo, na hii window ni endelevu kwa sababu itakuwa ni revolving. Masharti ni nafuu kabisa, na kama unavyofahamu sasa hivi tayari mfano mamlaka ya maji Bunda, mamlaka ambayo sio kubwa sana, tayari wameweza kukidhi vigezo, lakini vile vile hivi karibuni DAWASA nao wameweza kupata approval zote, kwa nao tunawakopesha. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuzialika mamlaka za maji zote nchini na zile CBUSO ambazo zinaweza kukidhi vigezo, na vigezo hivi ni rahisi sana kuja kuleta maombi kupitia of course kwa benki ya TIB ili waweze kupata fedha ambazo zitawezesha wao kuweza kutekeleza miradi katika maeneo yao ya huduma, kwa sababu hakuna sababu sasa ya mamlaka ya maji kuwa na changamoto labda za masuala ya mita, changamoto labda za masuala ya mtandao, changamoto za masuala ya non-revenue, na wakati tayari kuna dirisha la National Water Fund. Walete miradi na hiyo sisi, hizo changamoto ndio hili dirisha linalenga kuzitatua. Tunataka ifike hatua mamlaka za maji zisiwe zina changamoto la mtu asije akasema katika eneo langu mimi la huduma kuna sehemu mtandao haujafika. Hapana, tunataka fedha hizi ziende kutatua matatizo yote ya upatikanaji wa maji katika maeneo ya mamlaka za maji. Kwa hiyo tunataka mtu awe na 100% ya wateja wake wote wawe na mita, 100% ya eneo lake lote liwe na mtandao, na hili dirisha ndio linakuja kuleta huo unafuu.
Hakika wadau wa maendeleo kama Mfuko wa Taifa wa Maji wana mchango mkubwa katika kuleta maendeleo nchini. Bi Lilian Mbasi anakamilisha makala hii kwa kutoa wito kwa wadau wa maendeleo kuchangamkia fursa za huduma za usimamizi wa fedha za wakala inayotolewa na benki ya TIB.
Wito wangu kwa wadau wa maendeleo ni kuwakaribisha Benki ya Maendeleo TIB ili iweze kusimamia fedha zenu kutokana na uzoefu ambao Benki ya Maendeleo unao kwa takribani zaidi ya miaka 10, na Benki ya TIB ina kitengo maalum cha usimamizi wa fedha Na tumekuwa tukisimamia kwa niaba ya serikali na wadau wengine wa maendeleo. Lakini zaidi ya hapo, benki hii ina kitengo maalum kwa ajili ya appraisal, kwa maana ya kwamba kuweza kufanya uchambuzi yakinifu especially kwa fedha za wadau ambazo zimekuwa zimetengwa kwa ajili ya kutoa mikopo. Lakini vile vile tuna Technical Services Unit ambayo tuna engineers, tuna quantity surveyors na tuna valuers ambao wanahakikisha kwamba wanatoa ushauri wa kitaalam katika miradi hiyo ambayo tumewekeza na kuhakikisha kwamba kuna value for money. Karibuni sana.